Na kukaribisha AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti, na ikiwa leo ni Disemba 19, 2016, karibu sana upate kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema taasisi nne zashtukiwa rushwa awamu ya tano, TAKUKURU yaingilia mabilioni ya temwa kabla ya kutafunwa. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambapo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema wana roho ngumu, ndivyo unavyoweza kusema baada ya kuanikwa baadhi ya idara za serikali na sekta binafsi kuwa ni vinara wa vitendo vya rushwa katika kipindi hiki cha utawala wa awamu ya tano na kubainika kujipatia shilingi bilioni 46.6 kwa njia haramu miezi 17 iliyopita. Licha ya serikali ya Rais John Magufuli kutangaza kupambana na rushwa na uhujumu uchumi nchini, Nipashe limebaini kuna watu toka idara mbalimbali za serikali na sekta binafsi wameendelea kushiriki katika vitendo vya rushwa ya mabilioni ya shilingi chini ya utawala huu bila kutikisika. Gazeti hili limebaini kuwa watu hao walishiriki katika vitendo vya rushwa inayofikia shilingi bilioni 46.6 katika kipindi cha miezi 17 iliyopita, yani kuanzia Julai mosi 2015 hadi Alhamisi Disemba 15 mwaka huu saa 6:21 mchana, licha ya serikali kuanzisha division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi katika mahakama kuu maarufu mahakama maalum ya ufisadi ili kuhakikisha kuwa suala hilo linashughulikiwa kwa uzito na kasi kubwa. Ofisa uhusiano wa taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Musa Misalaba akitoa ufafanuzi wa maswali aliyoulizwa na Nipashe hivi karibuni kuhusu kiasi cha fedha kilichookolewa na serikali ya awamu ya tano kutokana na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, alisema kuwa kiasi hicho cha fedha zaidi ya shilingi bilioni 46.6 kimeokolewa na taasisi hiyo katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu kwa bajeti ya serikali. Akijibu maswali hayo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Kamishna Valentina Mlowola, Misalaba alisema kiasi hicho cha fedha kilichookolewa kutokana na kudhibitiwa kwa vitendo mbalimbali vya rushwa vikiwemo vya kuchepusha fedha kutoka akaunti za taasisi za umma kwenda kwenye akaunti za mtu binafsi. Kuhusu mamilioni ya shilingi yaliyookolewa kwenye sekta ya afya, elimu, halmashauri, Misalaba alisema tulibaini kulikuwa na malipo yasiyo sahihi, mtu asiyestahili kupata malipo fulani lakini analipwa. Walipoona tumeanza kufuatilia wakaona kaa la moto, wakaanza kuzirejesha. Alisema watendaji wa serikali na sekta binafsi ambao wamebainika kujihusisha na kadhia hiyo sasa wako chini ya mamlaka za kiuchunguzi. Ni habari hiyo ambayo inapatikana kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe, na unaweza kuendelea kusoma habari hii kwa undani zaidi. Habari nyingine kubwa ambayo ipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe inasema vipimo DNA kubaini ukweli kifo cha Faru John, kaburi lake la sakwa kila kona. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema licha ya kupata pembe na nyaraka za kumhamisha Faru John kutoka Kreta Ngorongoro na kumpeleka VIP Grumeti, ameunda timu nyingine ya wataalamu kubaini kaburi la faru huyo na kupata vinasaba vyake. Amesema ameshaunda timu ya wataalamu kuchunguza masalia ya faru huyo aliyezikwa Grumeti. Lakini pia Waziri Mkuu Majaliwa amesema ameshaunda timu ya wataalamu kuchunguza masalia ya faru huyo aliyezikwa Grumeti. Waziri Mkuu Majaliwa alisema hayo katika majumuisho ya ziada yake mkoani Arusha wakati akizungumza na wakuu wa idara, wilaya na wataalamu wilayani Arumeru jana. Alisema wataalamu hao wanachunguza iwapo Faru John amekufa au la na lilipo kaburi lake. Alisema licha ya kupelekewa pembe za Faru John ofisini kwake, ameagiza uchunguzi wa vinasaba. Alisema wataalamu hao wanachunguza kaburi la Faru John na kupata vinasaba vyake na baadaye watakwenda kufanya uchunguzi wa watoto wake waliopo Kreta ya Ngorongoro. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma pia kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema NSSF kumaliza uhaba wa sukari nchini, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema uhaba wa sukari nchini utakuwa historia ifikapo 2018 baada ya shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF na mfuko wa pensheni wa PPF kuanza ujenzi wa kiwanda cha sukari Mkulazi mkoani Morogoro kitakachozalisha tani 200,000 kwa mwaka. Kwa sasa mahitaji ya sukari ni tani 400,000 na uzalishaji katika kiwanda cha Kilombero, Mtibwa, Kagera na TPC ukiwa ni tani 320,000 ambazo hazitoshelezi mahitaji. Hata hivyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kufanyika utafiti Mpya wa mahitaji halisi ya sukari nchini. Ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe kwa siku ya leo. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema radi ya ua watoto wa familia moja, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 10. Lakini pia kuna habari inasema mimba ya achisha wanafunzi 23 sekondari, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8. Na pia kuna habari inasema mbunge Chadema afagilia juhudi za serikali ya CCM. Na katika habari ya michezo kuna habari inasema mwenye nafasi yake arudi tena ligi kuu. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Mwele Malecela avunja ukimya, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi nasema siku mbili baada ya Rais John Magufuli kutengua uteuzi aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa tiba na magonjwa ya binadamu NIMR, Dr. Mwele Malecela, mwanasayansi huyo amesema yupo imara na atazungumza wakati mwafaka ukifika. Kwa leo siwezi kuzungumza lolote kutokana na hali ilivyo na namna jinsi watu wanavyoendelea kulizungumzia jambo hili, lakini nitazungumza wakati ukifika na mtajua, alisema Dr. Mwele kwa sauti ya uchangamfu. Uteuzi wake ulitanguliwa Ijumaa usiku baada ya kutoa ripoti ya mwaka ya taasisi hiyo iliyoonyesha kuna watu 80 waliofanyiwa utafiti waliogundulika kuwa na virusi vya homa ya Zika. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi, na habari hiyo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini pia tukiliangalia gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema daa ya kamatia uzazi wa mpango wa asili, elimu, imani na madhara vyatajwa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari hizi zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa zake za ndani. Lakini pia tukiliangalia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo kuna habari inasema Majaliwa msaka Faru John kwa DNA. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia mabadiliko CCM fursa upinzani ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Mtoto da toroka kikimbia kukeketwa ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari nyingine zinazosema ACT Wazalendo wapinga Morocco kuitawala Sahara Magharibi, Mugabe autaka tena urais. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Simba yakatisha kifurushi cha Yanga. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema serikali sasa yaagiza Faru John afukuliwe. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru, na unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wake wa ndani. Lakini pia Nassari asema anayepingana na Magufuli ni kichaa, mahakama mafisadi yakosa kesi za kusikiliza, na pia Majaliwa wajia juu vigogo wa utalii nchini. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine zinasema kigogo Chadema abwaga manyanga ajiunga na CCM, Profesa Mbarawa mtolea uvivu mkandarasi. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Simba yatakata Azam ya banwa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika gazeti hili la Uhuru. Tukiliangalia pia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo kuna habari inasema waziri mkuu asema kaburi la Faru John lifukuliwe. Ni habari kubwa hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Jinsi wakili Msando alivyokatwa mapanga na majambazi, wenyekiti wa Mbatia ni Sisera Mageuzi watikiswa. Lakini pia kuna habari inasema wasichana 160 wanusurika kukeketwa Tanga. Na tukiangalia habari ya michezo ambayo ipo katika ukurasa huu mbele wa gazeti la Mtanzania inasema Madrid mabingwa klabu bingwa dunia. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, tukiliangalia kwa siku ya leo nalo limeandika UVCCM vitani tena na Lowassa ashukiwa kwa kupinga Rais Magufuli kununua ndege wa hoje. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo unaweza kuendelea Kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine zinasema Tanzania viwanda yasema NSSF PPF waanza kutekeleza ujenzi wa kiwanda cha sukari. RC Garawa acharukia watendaji Songwe, lakini pia serikali yapigilia msumari wenye viti serikali za mitaa. Tukiangalia habari nyingine zinasema ofisi ya DC Rita uhamiaji Same za teketea kwa moto, na pia katika habari za michezo kuna habari inayosema Simba yasema tumerudi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Majira. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema ukata wakimbiza miti ya Christmas maofisini, biashara za nguo za watoto Kariakoo za poromoka. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema kaburi la Faru John kufukuliwa, waziri mkuu aagiza DNA itumike kupima watoto wake. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Askofu aionya serikali ya JPM ni habari nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Mashinji yaishutumu serikali, lakini pia Madrid mabingwa wapya wa dunia. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa pamoja na Kiu, ambapo gazeti la Ijumaa kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Ijumaa. Gazeti la Kiu vile vile kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, na katika ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Kiu. Na tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Simba haitakagi ujinga, yaifumua Ndanda 2-0, yarejea kwenye nafasi yake. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Niyonzima asema akiingia Zulu mtaipenda zaidi Yanga. Ni habari hiyo nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na pia kuna habari inasema Msuva Niyonzima hawazuiliki, na pia kuna habari nyingine inayosema darasa nusurika kifo ajalini. Habari nyingine za kimataifa zinasema Man City ifumua Arsenal mabao 2-1, Ronaldo hat-trick, Madrid mabingwa wa dunia. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema mabingwa Madrid yatwaa taji la klabu bingwa dunia, Ronaldo amaliza mwaka kwa furaha, apiga hat-trick. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine zinasema Gerrard Ibrahimovic ni habari nyingine, Arsenal yapigwa tena, Spurs ya ng'ara nyumbani, na pia kuna habari inasema mwanariadha ibuka na skendo nzito. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo za michezo za kimataifa ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Na tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema huyu kocha kiburi sana. Ni habari kubwa kwa siku hiyo leo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari inasema pasi pigeni nyie, sisi ni pointi mbele kwa mbele, Simba Yanga mkao wa safari. Habari za kimataifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti zinasema Mourinho aruhusu kina Pogba kugawa jezi, Arsenal mnataka ubingwa. Lakini pia kuna habari inasema he, Arsenal kachana mkeka mwanangu. Na tukiangalia habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema Costa sasa amtisha Drogba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti, lakini kwa habari nyingine za uchambuzi wa magazeti unaweza ukaungana na mimi kwa siku ya kesho kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini ili kuweza kupata habari zetu nyingine kwa undani zaidi, unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili uwe wa kwanza kila habari itakayotufikia. Jina langu naitwa Alice Tupa.